Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, ni siku nyingine tena ambayo ni Jumapili tumekuja kanisani. Mimi namshukuru Mungu alafu nafurahi. Na furaha kwa sababu kuna kitu Mwenyezi Mungu amenifanyia ambacho si cha kawaida. Lakini naomba tuzidi kuendelea kuombeana. Jumapili amkuniona kanisani. Jumapili usiku kwa Jumamosi kuamkia Jumapili asubuhi nataka kuja kanisani, mkwe wangu ananipigia simu, mama njoo. Uko wapi? Niko Senene. Kuna nini? Njoo, dadi ameumia. Ameumia nini? We mama njoo. Ah, bwana mimi sitaki mambo yenu, niambie. Mama njoo. Basi ile akili ya kibinadamu na umama ukaingia, kwani kuna nini? Anasisitizia tu mama njoo, njoo uone mwenyewe. Kwa kweli nikaondoka, nikaenda kufika pale na wakuta wako kwenye gari. Kwenda kuangalia mwanangu amepigwa, ni ngumi lililoingia hapa mpaka likampasua hapa. Mwili wote ni damu, nguo yote imeloa damu. Yupo tu amekaa. Mwambia dadi, dadi, nini? Yaani pale pale nilikosa nguvu, akili tu inaruka. Na yeye anasema nipo salama, kwani shida ni nini? Huku mwili wote ameloa damu, amepigwa. Kisa kinakuja kuwa yeye ni mlevi, kama nilivyowaambia mwanangu mimi ni mlevi, mniombee, naishi na mtoto ambaye ni mlevi, na watoto wakishakuwa hamwasikilizi wazazi wenu hata siku moja. Hata mama akikwambia hacha, atakwambia we mama nini? Ya kwako ishashindwa, uko mbele nyuma. Haya ni ya kwetu sisi vijana. Kwa hivyo ilikuwa ni siku ya majonzi kwangu. Nikamwambia haya twende hospitalini, akakataa. Alichofanya ni baada ya kunywa pombe sehemu nyingine, akaondoka tena akaenda kwenye baa nyingine. Alipofika kwenye baa nyingine, mke wake kamfungia kwenye gari, we kaa hapo, we mbwa takataka kaa hapo. Yeye akaondoka kwenda baa nyingine. Alipofika pale akanunua pombe, nasikia 50,000, si 50,000, sijui 70, sijui shilingi ngapi, mbili kubwa. Akaenda kwa wanaume wengine, akaenda kuwamiminia na kuwatukana juu. Mimina mimina. Sasa wale wakamshika, walivyomshika wakaanza kupigana. Mabaunsa wakaja, wakamshika mabaunsa hawa watatu. Piga kweli kweli. Nadhani mnajua ngumi za mabaunsa. Yaani mpaka impasue ili jicho limepasuka. Ndio kilichokuwa. Lakini najua ni kwa sababu ya maombi alipona. Ile ilikuwa ni kufa kwake. Kwa hivyo najua kwa sababu namuomba Mungu na namtukuza Mungu, na kila siku nikija kanisani namuombea mwanangu.
Amen.
Kwa hivyo naombeni wanawake na wababa, mniombee mwanangu, ulevi utamuua. Na siku akifa nitawaambia jamani, hamjaniombea. Asante.
Amen. Pigeni makofi mkuu. Mama ametukumbusha kuwa tunapokuja kanisani kuomba, tuombee na familia zetu. Sio unabeba tu mzigo wako mwenyewe, ombea na familia yako. Kuna watoto wa ndugu zako, kuna watoto wako, kuna majirani, kuna nini, wote ujumlishe uombee katika maombi. Mungu anatenda. Kama mama anasema ni maombi aliyomsaidia, na maana kama alikuwa peke yake na watu walikuwa wengi, wangeweza hata kumfanyia kitu kikubwa zaidi ya hapo. Tumpigie Bwana Yesu makofi.